Our country is in a mess. Whether it's in the education sector, integrity ya mitihani yetu now is being questioned. Whether it's the health sector, kuna shida. Ikija kwa maisha, wananchi wanalia. Ukweli ni kwamba wenzetu wa Kenya Kwanza hawakusikia kilio cha Wakenya walipoleta mswada wa fedha Finance Bill 2023. Maoni yenu wa Kenya, mlikataa mambo ya hiyo Finance Bill, mambo ya ushuru kuongezwa na Zakayo, lakini Zakayo alikuwa na moyo mgumu, hakuwasikiza ninyi, akapitisha Finance Bill because he had the numbers. Wame double VAT on fuel, ndio sababu mafuta yako juu Kenya kuliko Tanzania. Dunia yote, the crude oil prices are at the lowest, $69 per barrel. Why is it that in Kenya fuel prices are not coming down? Watoto wetu wa bodaboda wanaumia, watu wote wanaumia, ni kwa sababu ya ushuru wa Zakayo. So mambo yetu ni matatu nikimalizia. Sisi tumeambia Bwana Zakayo, sababu hata yule Zakayo wa Biblia, si Yesu alipomwambia ashuke, si alishuka jamani? Lakini huyu Zakayo wa Kenya tumemwambia shukisha bei ya mafuta, bei ya vyakula, Zakayo amekataa. Tumeambia Zakayo ashuke kwa mti, Zakayo amekataa. Sasa kama amekataa kushukisha vyakula, amekataa kushuka kwa mti, watu wa Khamoto, tufanyeje huyu Zakayo jamani? Tufanyeje? Sema kwa sauti Zakayo, sikia, tufanyeje? Tukate miti? Tuangushe Zakayo? Basi mtayarishe shoka, na tunashukuru tuna shoka kali hapa inaitwa Bwana Namisi. Twende kazi.